Ushirika kama moja ya eneo ambalo Wizara ya Kilimo inalisimamia kupitia vyama vya ushirika, imekuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba pembejeo zinamfikia mkulima kwa wakati na kuhakikisha kwamba wakulima pia wanazingatia matumizi sahihi ya pembejeo kwa kushirikiana na maafisa ugani ambao wako chini ya halmashauri na serikali za mitaa. Kwa msimu wa 22/23 vyama vya ushirika vimefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba pembejeo zinapatikana kwa wakati na kusambaza kwa wakulima kama ambavyo inaelekezwa na serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo ndio wasimamizi wakuu wa vyama vya ushirika nchini. Kwa mfano, katika zao la pamba tumeona namna ambavyo vyama vinasaidia serikali kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Kuhakikisha kwamba wakulima wote wa pamba wanapata madawa. Lakini vile vile kwenye tumbaku tumeona vyama vya ushirika vimekuwa vikifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba pembejeo zinazohusiana na zao la tumbaku zinapatikana na kusambazwa kwa wakulima. Mathalan, msimu huo wa 22/23 zaidi ya bilioni 449 zimepitia kwenye vyama vya ushirika ikiwa ni sehemu ya usambazaji wa pembejeo, na ambavyo kimsingi tumeweza kuona hata kwenye mazao mengine kama korosho na mazao mchanganyiko ambayo kimsingi uratibu wake unakuwa mgumu, lakini vyama vya ushirika vimeweza kuwafikia wakulima na kusambaza pembejeo. Eneo la pembejeo kwenye ushirika limekuwa likiratibiwa vizuri sana chini ya uratibu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na warajisi wetu ambao wako mikoani, lakini pia na maafisa ushirika ambao wanasimamia vyama vya ushirika katika ngazi ya wilaya.